Halo wapangaji? Wapangaji humu ndani? Yaani mazingira machafu, hawasafishi, ukiondoka kidogo tu. Binti, habari yako?
Salama, shikamoo mwenye nyumba.
Marahaba. Bado hujahama mpaka saa hizi?
Ndio, baba nyumba, nilikuwa natakiwa nihame kweli jana, lakini sasa nimelipia bili ya umeme, nimelipia bili ya maji, nimelipia hela ya taka jana hiyo hiyo, na maji na bili zangu bado hazijaisha.
Sasa hapo unatakiwa uhame kwa sababu hiki hapa chumba kuna mtu anatakiwa aingie jioni ya leo. Alafu wewe unaniambia eti bili yangu nimelipa jana, sijui umeme nimelipa jana havijaisha.
Hey!
Kwa hiyo hutakiwi kuhama bila hivyo vitu kuisha.
Baba, usijitoe uchizi, usijitoe wenda azimu. Siwezi kuhama bado hadi vitu vyangu viishe ndo nitahama hapa. Wewe
Mwanamke, usinipandishie sauti kwenye nyumba yangu, sawa? Wewe ukuwepo wakati hii nyumba mimi ninajenga, sawa?
Hainihusu.
Wewe mwanamke una kiburi, si ndio?
Upo nyonyo.
Usiniambie mimi nyonyo, mimi hapa nina kifua ambacho mwanamke mwenzio anakilalia, sawa? Ujue akili zangu mimi wewe, si ndio?
Utajua mwenyewe bana.
Unijui.
Ndio nishakwambia hivyo.
Wewe mpangaji humu ndani. Habari yako?
Salama baba mwenye nyumba.
Sasa wewe uliniambia kwamba una kiwanja ila uelewi pa kuanzia, si ndio? Sasa maji yameshapatikana. Fyatua tofali zozote unazoziweza. Mimi nitatoa eneo langu, utatunza tofali zako. Ili mradi utumie maji ya hapa. Lakini pia uliniambia unataka ufanye biashara ya kuuza maji.
Nataka niwe nauza maji ili nipate kipato.
Uza kwa bei yoyote unayoitaka wewe. Maji yanapatikana hapa hapa nyumbani kwangu. Lakini pia kama utataka ufanye usafi wowote ule unaohusisha maji, tumia maji hapa hapa nyumbani kwangu. Kama unataka udeki barabara, tumia maji hapa hapa nyumbani kwangu. Kama unataka ufanye usafi wowote ule, tumia maji hapa hapa. Sijui unanielewa vizuri. Lakini kama unataka ufanye udobi kwa muda mfupi, fanya pia, kwa sababu maji yanapatikana hapa hapa. Sijui unanielewa? Sasa tumia maji vyovyote vile unavyoweza, sawa? Ngoja niende kwa mpangaji mwingine. Hello, Kobla. Kobla.
Naam, naam.
Habari yako?
Salama mzee.
Samahani bwana. Mimi hapa nina shida moja.
Ndio.
Nataka safi. Nimefurahi ulivyoacha hata feni wazi hivi.
Ndio.
Hapa pana unit za umeme za kutosha. Najua wewe ni mtu wa welding.
Ndio mzee wangu.
Ehe. Sasa mimi nataka hapa utumie unit za umeme vyovyote unavyoweza ili mradi hizo unit ziishe.
Asante baba, asante.
Yani usijibane bane, kitu chochote kinachotumia umeme kiwache free. Una pasi, piga pasi chochote kile. Kama ni una oven, iwache wazi.
Nina oven baba.
Una kitu kingine cha umeme?
Hapa nilikuwa nachomelea lakini kwa siri kabati.
Unataka uchomelee, chomelea kwa nguvu, tumia umeme uwezavyo ili mradi umeme uishe. Sawa?
Ndio baba, ndio baba.
Ehe. Safi, umeacha hadi taa wazi. Hivyo hivyo mimi ndo nataka hivyo. Sawa?
Hii feni tokea jana.
Haina shida, maliza huo umeme ili mradi umeme uishe wote.
Ndio.
Ndugu yangu.
Asante baba.
Hai.
Asante.
Lakini pia kama utakuwa na ndugu zako watahitaji umeme, waambie waje watumie huu, sawa?
Sawa baba.
Nashukuru.
Asante baba.
Huyu atahama tu leo. Nani wewe?